Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu jamaa na marafiki, kwanza subscribe channel uweze kujipatia mpya kile inavyokuja insha Allah, na Dr. Mbonde hapa Tiba za Asili TZ. Leo nataka niwaelezee kwanza kuhusiana na uchawi wa mpira. Ikiwa kuna timu mbili zina ushindani, zinagombania kitu, hata timu moja isishinde, timu moja ishinde, cha kufanya nifuatilie, hutojutia. Naam. Kwanza kabisa tafuta vitu vifuatavyo. Utabidi utafute kwanza mangube nyeusi, utafute nazi ya mdondo, alafu vile vile tafuta makapeni, kapeni jeusi, kapeni jekundu na udi na karatasi nyeupe ambazo hazijaandikwa kitu chochote, maximum mbili. Na vile vile tafuta mti wa mkuyu, unga wake, insha Allahu tabaraka wataala. Sasa katika karatasi nyeupe utaandika maneno yafuatayo. Katika hiyo karatasi nyeupe utaandika bismillahir rahmanir rahim. Alafu ukishaandika hivyo utaandika neno kaasfin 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 kaasfin, inna batwisha rabbika la shadida, inna batwisha rabbika la shadida. Andika Jibril, Mikail, Israfil, Israil. Andika timu, jina la timu. Kama ni kikungo andika kikungo, kama ni kibanda baridi andika kibanda baridi. Alafu ukishaandika hivyo malizia mwisho maakul. Hiyo karatasi uliyoiandikia hivyo isomee Yasin moja. Ukifika fi imami mubin utakuwa unasoma alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil talmihim bihijarati min sijil faj'alahum ka'asfin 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 ka'asfin. Jibril, Mikail, Israfil, Israil, kikungo, maakul. Unaendelea tena kusoma tena mpaka hivyo hivyo mpaka wanamaliza Yasini. Huku ukishamaliza pale kusema maakul, tia nia, mimi nataka timu fulani isiweze kushinda kuifunga timu fulani, naitia kiza na naitia naivunja nguvu timu fulani. Ukishaandika hivyo tayari, biidhnillahi, chukua mankube ile ifunge katika hizo karatasi. Maanake utakuwa na karatasi ni mbili, moja atampa kipa, moja mchezaji. Tia mangube nyeusi katika ile karatasi, utatia katika mfuko, atavaa katika soksi, wataendelea na mpira. Nazi andika hivyo hivyo, bismillahir rahmanir rahim, kaasfin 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 kaasfin, ziwe sita. Alafu andika Jibril, Mikail, Israfil, Israil. Andika ukishamalizia na Israil, weka jina la timu, alafu malizia maakul. Sawa eh? Ni hayo ambayo utafanya. Hiyo nazi sasa utaenda kuivunja katika njia iliyonyooka. Maelekezo ya nazi na karatasi ni tofauti, kwa bidii uzingatie. Sawa eh? Kule katika karatasi kuna inna batusha rabbika la shadida, katika nazi hakuna inna batusha rabbika la shadida, uandiki hapo pa kuelewa kipande hicho. Sawa eh? Utaenda kuvunja katika njia iliyonyooka. Mimi nawafungua wapinzani wetu waweze kuwa wepesi na tuweze kuwafunga kiwepesi, na asiweze kutuzidi nguvu, wasiweze kutuelemea. Kama njia imenyooka, na sisi nataka tuwanyooshe kupitia kama njia imenyooka hapa. Ukishamaliza hivyo, vunja hiyo nazi njia iliyonyooka. Ukishaivunja hiyo nazi tayari, utavunja kipindi mpira umeshaanza. Una dakika 5, una dakika 10, vunja, kaendelee na mpira. Huo mkuyu Kabla mpira hujaanza, nini dawa kidogo tu wanayo wachezaji wote. Sawa eh? Ni hivyo. Nimekwambia limu karatasi ngapi? Karatasi tatu. Sasa karatasi ya mwisho utakachokifanya, andika majina ya wachezaji wote wa upinzani katika ile karatasi ambayo zile mbili zile. Usiandike jina la timu yenu nyinyi. Ukiandika jina la timu yenu nyinyi mtakuwa mnajifunga wenyewe, mnajivunja nguvu wenyewe. Andika majina ya upinzani. Karatasi moja andika timu katika makaratasi mawili, moja pale pa kufikia kuandika andika wachezaji, kama hata majina ya wawili ambao wachezaji ambao wataingia katika mpira huo. Ukishaandika tayari biidhnillahi, nenda ukacheze sasa. Yaani ukishaandika hivyo vitu vyote hivyo, wagea wahusika, mpira uendelee. Sawa, nimekuwa nikielezea mbele nyuma mbele nyuma, yani kutokana na mambo yenyewe jinsi na kamera ninazorekodia. Sawa. Kwa hiyo ni hivyo. Ukishaandika hivyo hiyo au majina hiyo karatasi ya tatu, majina ya wachezaji wote maupinzani, hiyo karatasi utachokifanya kaichimbia katika mti. Hapa ndo katika mti mkubwa, mtoto ashindwi na mkubwa. Hiyo karatasi kwa umeitia nkuyu, huo usembe wa nkuyu. Hapa ndio katika mti mkubwa, mkubwa ashindwi na mtoto. Na mimi nataka sisi tukashinde timu fulani, timu fulani tukaifunge mara moja kwa ushindi wa kishindo cha juu. Basi wewe ukishafanya hivyo, inshallah nenda katika mpira utaona mambo yanaenda sawa bila shida, tena bila shaka kabisa. Naam, maandishi ambayo utaandika katika nazi ni kama hayo unayoyaona hapo katika nini, unaona hayo Kansfin, Kansfin, Kansfin. Hayo ukishaandika hapo, nilipokuandika kikungo, maana yake jina la timu utaandika kama hivyo. Ukishaandika tayari imekamilika nazi yako tayari hapo, sawa eh? Majina utakayoandika katika hizo karatasi mbili ni haya: moja atakopo nalo kipa, moja atakopo nalo mchezaji wa ndani. Majina ya maadui ndo kama haya nimekuonesha, kuna Huseni, kuna Haruna, kuna Hamisi. Yani kama hivyo unavyoona, inna batusha rabbika la shadide, ni kama hivyo. Na unaweza ukatumia zaidi tofauti na hivi na vile, ni sawa sawa, ila majina tu ya juu yawepo, sawa eh? Ni hivyo. Utakapoitumia hii dawa itajibu, wala haina shida. Na vile vile hapo na kuendelezea na jinsi ya kuitazama michi hiyo inavyokuwa itakuwaje, sawa eh? Nakuelekeza inshallah. Sasa hesabu zenyewe ni kama hizo, utaandika hapo kikungo, utachora na huko utaandika timu nyingine kama hiyo bozi, utachora hivyo vistari. Umeona sasa hivyo vistari hivyo, ukishachora chora kama hivyo ta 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 ta, utakata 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 utakata, kinachobakia kile kimoja kile sasa acha. Kwa hiyo ukikisoma hapa kimoja, hii ni moja, hii ni moja, hii ni mbili na hii mbili. Huku naye imebaki moja moja mbili moja moja moja. Sasa hiyo mbili moja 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 igawe hiyo. Ukigawa hiyo itabaki sita, gawa kwa saba. Sawa eh? Gawa kwa saba, ukishagawa kwa saba hapo, ukigawa hapo utapata sita. Huku utapata tatu. Kwa hiyo huku ikibaki tatu, timu ya Kikungo manake na asilimia kubwa ya kufungwa. Kwanza wanaweza hata wakaanzisha ugomvi hawa wa Kikungo. Sawa, hawa wataanza kutangulia, hawa watakuja watalegesha, lakini watazidiwa goli moja. Umeelewa? Au magoli mawili hiyo timu ya Kikungo. Kwa hiyo hawa timu ya Bozi ushindi kwao uko nje sana. Ukishakuja ukigawa hapo utaona kabisa. Tatu ukija ukigawa kwa sita maana yake unakuta unapata 0.5. Sawa, hii sita ukija ukigawa kwa tatu maana yake kuna goli mbili hapa zipo ambazo zinaelea, maana yake hii timu ya Kikungo ina asilimia kubwa ya kufanyaje, ya kufungwa. Na hesabu zote ndio ziko hivyo hivyo. Ukigawa lazima itakuja majibu hayo hayo katika hayo. Na inawezekana akaja majibu mengine, lakini ni hayo hayo, utajua wewe utavyogawa. Maana yake hii na hii utagawa, alafu utajua ushindi wake jinsi ulivyo. Lakini hawa ili kuwafunga maana yake mechi kwao itakuwa ngumu, mpira kwao utakuwa ni mgumu mpaka kuja kuwafunga hawa. Naam, kwa hiyo ni hivyo, wabillahi taufiki. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi unatumia dua yako hiyo, kipindi unasoma, kumbuka kuwa na ubani mzuri, ubani msafi, ubani dhukura, ubani maka, ubani mashtaka. Fukiza karatasi zako hizo. Sawa, na nazi fukize, soma dua yako. Insha Allah Mungu atakubariki na Mungu atakuongoza.
Utapata ushindi bila tabu, bila shida aina yoyote, kiwepesi kabisa. Wahadha, hii dua isome, hii dua itumie, naomba Mungu basi itakupokuni fayakuni katika mpira huo insha Allahu tabaraka taala. Dr. Mbonde, subscribe video yangu au wasiliana na mimi kwa 0629838459. Tupo Mkuranga. Kwa mengi fika ofisini kwangu, mengi hapo na mengi yanakuja mazuri insha Allah.